Tulikuwa Loita, tulikuwa kwa jamii zote kwa sherehe kama hii. Kwa hivyo leo tuko kwa jamii hii ya Siria kwa sherehe kama hizo, na tunataka tu kusema ya kwamba kama jamii ya Maa, sisi hatujaacha desturi zetu ambazo tunajua ni muhimu, desturi muhimu ambaye bado inatupa heshima katika jamii. Sisi tunataka kuzihifadhi hizo desturi, mila na desturi ambazo ni muhimu, lakini zile tunazijua ambazo tunajua ni sio nzuri kama zile za FGM, hizo ndio sisi tunasema hatutaki hizo ambazo kama za FGM, lakini hizi ambayo tuna za HZ ambayo tunajua kwamba tunasuletea heshima kwa jamii, kwa sababu sisi tuna heshima kwa wazee wetu.
Ntalam taa ele tung'ani amu kiteepita orpayian.
Kama sisi kwa rika yetu tuna wale wazee ambaye ni wakubwa kwetu, na lazima tuwapatie heshima. Na sherehe kama hii ambaye sasa tunapitia ya vijana wetu hawa ambaye wako hapa, lazima wapitie hizo mila, lazima wafunzwe, kwa sababu wao pia kuna wakati ambaye watakuja kupitiza vijana wao. Kwa hivyo leo ni sherehe ya hawa vijana. Unaona ya kwamba wengi ya vijana hawa wamefunga shule na tarehe 2 lazima warudi wote katika shule. Kwa hivyo lazima wajifunze mambo waende shule wasome, na tunajua ya kwamba hapo mwezi wa 3 4 lazima waende wafanye mtihani. Kwa hivyo lazima wasipoteze nafasi sana, lazima warudi wasome kwa shule, lakini pia wasiende wasipoteze mambo ya desturi, wasishindwe kujua ya kwamba wakikuja hapa nyumbani wajue mila zao. Lazima wawe na heshima kwa wazee, wawe na heshima kwa rika yao, wawe na heshima kwa kina mama, na wawe na heshima kwa hata wale wadogo wao, na ndio watajifunza wakati wamefunga shule na wawe na wakati wamefunga shule kama wakati huu. Kwa hivyo wakati huu watajifunza mambo mengi ambayo watafunzwa na hao wazee ambayo wako hapa. Na siku ya leo tukiwa viongozi tumekuja hapa tu kudhibitisha yale ambayo inafanyika, na tukiwa viongozi tuko hapa kuambia hata sisi tulipitia haya. Nakumbuka sana mwaka wa 1987 tulikuwa hapa kama rika yetu 1987, na tulipitia hapa hii, na ndio wakati huu sisi tunajivunia kwa sababu tulienda shule na tukajifunza mambo ya shule na pia mambo ya Kimaasai ya rika yetu tunaelewa, na ndio sababu tunajua mambo mengi ya dunia, na ndio tunataka kuambia mkiwa watoto wetu ambaye sasa mko hapa, ni mzuri kubalance maneno, ujue mambo ya nyumbani na ujue mambo ya shule pia, ndio utakuwa mtu wa dunia, usiwe tu vile wanasema mwacha mila ni mtumwa. Hiyo tunafurahi sana vile tumekuja hapa, muendelee hivyo hivyo. Sisi tunafurahia sana na zaidi ya kwamba kama Maa, kitu muhimu sana Narok, Kajiado, Samburu, Laikipia na sehemu zote, ya kwamba sisi ni kitu moja, tuungane wote tuwe kitu kimoja, na in future tutaona vile tutashirikiana, tuwe watu moja na tuwe na kiongozi moja ambaye tunakuwa pamoja. Hiyo ndio kitu moja ambaye tutakuja sisi wote wakati moja, tuwe watu moja. Hakuna haja ya kugawanyika. Hata kama watu wanatafuta viti tofauti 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 tofauti, hakuna shida tukiwa na kiongozi moja ambaye sisi wote tunafuata.
Sisi jamii ya Maa ndio tunashikilia mila ya taifa la Kenya, kama sio mila ya Waafrika wote, na ni mila tunajivunia, na ndio hata katikati ya sherehe ya Krismasi tukakuja kusherehekea, kwa sababu mnajua sasa mila yetu tunafanya haswa wakati wa likizo, sababu watoto wengi wako shule, vijana wengi wako shule. Na kwanza ninajivunia pakubwa kwa sababu hawa vijana ni wale wa laini yangu kirika, hawa ni watoto wangu. Nimekuja basi kuleta baraka, nimekuja kuleta baraka, heri njema za Krismasi, na nimekuja pia kudumisha mila.
Tunajua mwacha mila ni mtumwa, na tunajivunia kama jamii ya Maa kwamba tunaweka mila yetu. Na kwa hivyo niwapongeze vijana wetu, niupongeze community yetu ya Isiria mahali tuko leo, na niseme tu hii mila yetu tuunganishe na masomo, isikuwe ni kishawishi ya kuacha shule, na pia tushikanishe na kanisa ambaye ndio dini wengi wetu tuko huko ndani. Nimesema pia kutokana na sheria tuliyopitisha juzi ya Narok Kajiado Economic Bloc na KAEB, tutaanza kuunda sheria zingine ya kuleta community hii karibu, whether wakiwa Kajiado County ama Nakuru County ama hata Samburu na Narok, tuanze kutengeneza sheria kuhakikisha kwamba hiyo lengo ya economic block imetimia. Nguzo moja ya hiyo mila, hiyo economic block ni mambo ya mila. Na kwa hivyo tutaangalia pia namna ya sheria ya kuhakikisha kwamba hii mila yetu imewekwa katika sheria zetu za kaunti zetu, ili ikuwe rahisi kuweka pesa za serikali katika kudumisha hii mila, kuiboresha, hata saa zingine kutumia kama njia ya mapato katika harakati zetu za kila siku.